Ninapokuwa natoa histori kwamba labda Beno Mgaya anazalisha pengine kilo 300 kwa mti, watu wanaona kama hii ni hadithi. Sasa hili ndio shamba langu lenyewe. Ukiangalia miti yote jinsi ilivyo, huwezi kusema kwamba inatoa kilo 300 likiwa na majani matupu. Lazima kuwe na kitu. Kwa maana naposema kilo 300, maana nazungumzia tray ngapi kwa mti mmoja na kwa mchumo. Kwa maana uwezekano huo upo kwa mti wa parachichi. Mti wa parachichi ni sawa sana ng'ombe wa maziwa. Unapotaka upate maziwa mengi ni jitihada zako kuulisha. Unapotaka upate maziwa kidogo ni jitihada zako. Kwa hiyo mti wa parachichi, kwa mfano hapo naangalia hili shamba nilimwaga chokaa mwaka jana. Mwaka huu siwezi nikashughulika na mambo ya chokaa, nitalifanyia usafi kama kawaida, kwa hizi nyasi nitazirundika kwenye mashina, nitaanza kumwagilia inapofika muda wa kiangazi. Muda wa maandalizi sasa wa shamba ndio huu mwezi wa pili mpaka mwezi wa 4, shamba lake limeshaandaliwa limeisha. Kwa hiyo hizi matandazo yanarudisha kwenye vishina, naanza kumwagilia. Maana unapoanza kumwagilia haya matandazo yanasaidia kutunza ubichi. Unapomwaga maji, mionzi ya jua haipenyi, kwa hiyo mizizi inabaki iko salama. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi humu ili shamba siruhusiwi tena kuanza kulilima. Unapotaka kuanza kulilima hapa sasa hizi, maana yake una mizizi karibu yote inakutana. Humu inachotakiwa sasa ili shamba ni kwamba liwe lina hizi nyasi zinakolewa kwa ustadi maalum, halafu unakuja unamwaga mbolea katika mazingira yote, kwa sababu mizizi sasa imeshasambaa katika eneo lote. Sasa ukiangalia utakuta mtu unazamba kwa huko. Sasa mwakani kinachofanyika hapa, tutafanya kazi ya kuanza kukata hapo katikati, ishuke chini. Ishuke chini ili uchumaji uwe ni rahisi. Kwa sababu sasa naenda juu lazima tutafika tutaikata yote na kaa level inakaa chini. Kwa hiyo mwaka utabidi kwamba nikubali kwamba niingie kwenye hasara kushusha chini, lakini ndani ya miaka 3 bado niendelee kuona kwamba nafurahia matunda. Kwa hiyo matunda ya parachichi ni pension nzuri. Mtu huwezi kupata stroke za kipuzipuzi, kisukari cha kipuzipuzi, kwa sababu vitu vingine, magonjwa mengine tunayazalisha kwa kukosa pesa. Asante.